Asifiwe. Mbarikiwe kanisa. Na mimi leo nataka nimshuhudie Mungu wangu machache aliyonifanyia. La kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Nilikuwa na kidonda hapa mdomoni kila kama miaka 3. Nimehangaika mahospitali kwa mahospitali, lakini sikuwahi kupona hicho kidonda changu. Wakati kikinipata siwezi kuongea wala kula. Nafanya maombi ya kufunga ghafla bila kupenda, maana nashindwa kupitisha mdomoni. Lakini namshukuru Mungu, nimwambia mchungaji na kidonda kisichopona, lakini sikuwahi kumwambia kwamba nimesumbuka nacho muda gani. Konda nimeenda, Peramiho Songea nimeenda, Mbeya nimefanya, nikawa nafanya kila mwezi wananichunguza hicho kidonda hapo hospitali ya Mbeya Rufaa, lakini hakuna shida, wanasema hawaoni chochote. Nilipoenda mkoani kwingine wakanifanyia kipimo cha kacha, wakanikwangua. Kwa hivyo nikwangua, baada ya mwezi nikaenda kuchukua majibu, wakasema kuna bakteria. Wakanipa dawa ambazo walikuwa wameweka kwenye kile kipimo ambacho kilikuwa kinaua, dawa zile zinaua bakteria, lakini nitumie zile dawa, lakini ilikuwa hakuna. Nimekuwa nikitumia dawa, kinywa kidogo unakuwa afadhali, lakini baada ya siku 3-4 kidonda kinafumuka tena. Nimekipiga picha kwenye simu yangu nikikuonyesha mpendwa, kinatisha, hautamani kuniangalia. Lakini namshukuru Mungu aliyefanya kwangu kwa kiwango kikubwa. Tangia niliombewa nimepona. Pili, na ushuhuda huu wa kumshuhudia Mungu wangu, nilikuwa naumwa sana mwili wangu. Nyumbani kwangu mimi sipigagi deki ya kuinama. Sawa, nilipata ajali na vyuma kwenye miguu, lakini kufanya usafi, yani kuinama sio nini, nilikuwa siwezi. Lakini baada ya kufika mahali hapa, baada ya kuombewa, nikashangaa na uwezo wa kufanya usafi nyumba yangu yote. Haleluya. Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu ya GMCL. Haleluya. Unajua mpendwa, nataka nikwambie kitu. Nilipotoka nimeacha kanisa zuri, nimejenga, alafu nilimshuhudia Mungu nikamwambia hata mchungaji wangu nilipotoka nikasema siwezi kuondoka mahali hapa, maana nimewekeza pesa zangu, nimejenga hapa, siwezi kuondoka nikaenda sehemu nyingine eti nikaenda kufanya huduma, nikaanza kujenga au kufanya nini. Lakini nilipoingia mahali hapa, nilipopata amani ya moyo wangu, nikaona hapa ndio mahali yangu sahihi. Baba, pokea shukrani yangu, nimekuja mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu.
Ustawi zaidi.
Amina. Amina.